Tumefikiwa na mgeni hapa polisi kata, ndugu yangu Moleli. Unajua nimekusahau, unajua leo sijakuona zile nyota. Leo nimekusahau Moleli. Na juzi tulikumbusha hapa jana vijana kama nilivyowaambieni, sawa? Jana tuliongelea Moleli. Jana nilikuwa na vijana walijaa, nikawa naongelea kuhusu wale vijana wanyanyasaji wale. Nikaambiwa wakipata taarifa hizo watoe taarifa mapema kabisa kwa wazazi wao. Na leo tumewakusanya hapa, leo tunafanya dua kwa pamoja kabisa. Na wewe uzuri leo umefika, na leo ndio tunamaliza kikao chetu. Leo tunamaliza hapa, tunaagana na tunashukuru kwa sababu ndugu zanguni Waislamu, hawa mabwana hawa mmewaona hawa? Mmewaona hawa, na wale kwenye gari kule mmewaona? Wale hawalali kwa sababu yenu nyinyi. Nyinyi mmelala na waume zenu, mmelala wengine na wake zenu, usingizi wao wanapita kama vile na magari wanakulindeni. Ndio maana tukasema siku ile tukafanya dua kwa ajili ya kuombea amani. Kwa hiyo lolote utakaloona ovu, ili nakumbusha, toweni taarifa mapema, semeni inshallah, ili kijiji kibaki salama. Maana kuna wengine wanavizia watu wamelala, wanafanya mambo yao. Na jana tukaonya kabisa vijana kuwapa hapa lift hawa watoto wa shule, kuwanunulia sijui nini. Nikawaambia hawa watoto, afande, nikaambia hawa watoto wakipewa lifti mtu asiyemjua waachane naye. Yote nimeshapata taarifa. Na leo tutakuombea dua wewe na huyo afande na wale maafande wale. Mungu awape vyeo, awajalie kazi mnaifanya kubwa. Kwa hiyo nataka niombe leo, kwa kuwa tunamaliza mapema, nikuombe shekhe, watu watie nia. Mliyekuwa mbali naomba msogee. Watu watie nia, tukiombee kijiji chetu na vile vile tuombee wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu, na tuombe amani, Allah aiweke katika salama. Molel, nimeambiwa kabla ya dua, kanikumbusha kijana wangu, kwa sababu we ni mtu wa ulinzi na usalama, na wewe ongee mawili matatu kabla hatujafanya dua, halafu tuingie kwenye dua. Kwa hiyo nikuombe na wewe jamani, polisi kata na yeye anaomba mumsikilize, ana maneno yake, na huyu akiongea hapa anamwakilisha OCD na OCCID, anamwakilisha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na anamwakilisha rais wa jamhuri. Kwa hiyo haya anayeongea hapa tunaomba tuyazingatie inshallah. Karibu Moleli.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kuwashukuru shehe wetu Mazinge, tulikuwa naye mtaa wa Kingale pale, amehubiri vizuri sana na tulikuwa tunamfuatilia, lakini hatujaona ambayo sehemu ambayo ameenda tofauti na alivyoomba kibali chake. Kwa hiyo tuendelee kumwasa tu, aendelee kuhubiri. Hii ni tulisema juzi kwenye kikao chetu, ile mkutano wa kisheria, Shehe Mazinge alikuwa anaongelea mambo yanayohusu doria ya kiroho. Kwa yale ambayo tunaongelea kila siku kuyakemea, amesema na dini zetu zote zinafanyaje? Zinakataza. Kwa hiyo tutembee naye kama alivyohubiri, tuko pamoja naye na tunamkaribisha tena. Ukipata nafasi fika, tutakupa kibali ukafanya kama ulivyofanya kwa mtaa wa Kingale, lakini na hapa Iyoli bado tuna mitaa, kata yangu ina mitaa 6. Kuna Tampoli kule, kuna Chemchemu, kwa Mtwara na hata pale Msui. Kwa hiyo ukipata nafasi tunaendelea kukaribisha. Lakini juzi tuliongelea masuala ya ukatili, kwa tutakuwa na wageni ambao watakuja kuanzia tarehe 23, watapita kwenye mitaa yetu kutoa elimu ya dawati la jinsia na watoto.
Wapo watu ambao wananyanyasika kijinsia. Tunaposema jinsia ni jinsia zote, awe ni mwanaume au mwanamke. Kesi nyingi zipo za kikatili lakini hamripoti, na tuna dawati maalum ambalo tunapokea lalamiko lolote linalohusu jinsia kwa jinsia zote. Tuna wataalamu wa dawati ambao tunasikiliza kwa ukaribu zaidi na kukuhakikishia kuwa tunakupa suluhisho la kile ambacho umefanyaje, umekileta dawati, tena kwa siri kubwa sana. Kwa sababu lengo la dawati sio kuvunja ndoa, tuko kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo kuna washauri wazuri tu wako chini ya dawati la jinsia na watoto, lakini pia tunaendelea kutoa elimu kuripoti kesi zinazohusu ukatili. Kuna kesi za kulawiti, kuna vipigo ndani ya ndoa. Fika dawati, tutakaa tujue pande zote mbili kuna tatizo gani, na tunahakikisha kwamba tunasuluhisha na ndoa itaendelea. Lakini kikubwa zaidi, tuendelee kuwa karibu na watoto wetu, tujue marafiki ambao wanacheza nao. Akiwa shuleni, mtoto anapofika nyumbani lazima umkague, awe ni wa kiume au wa kike. Hasa hao wa kiume kwa sababu ndio wanakuwa na asili kubwa tofauti na hawa watoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kiume akishafika nyumbani, kwanza lazima aoge, lakini mama apata nafasi ya kuongea naye na tuwakague. Kuna kesi nyingi tu ambazo tunazipokea, lakini tunapokea tayari muda umeshaenda, kiasi ya kwamba hata yule mwanga sasa kumshughulikia inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tuziripoti, lakini pia tujue wanaofanya ukatili ni sisi, si familia. Kujaribu kuangalia ni mjomba, shangazi, mjomba anamfanyia aidha ni mjukuu wake, au unakuta yani kesi nyingi kwa Kondoa ni kesi ambazo zinafanyika ndani ya familia, na ndio maana hamziripoti kituo cha polisi. Kwa hiyo tunawaasa kama jeshi la polisi hizo kesi ziripotini, lakini tuweze kumshughulikia au kumsaidia yule mwanga ambaye tayari ameshakuwa ameathirika. Kwa hiyo kikubwa tuangalia watoto wadogo. Sasa hivi watoto wako makambini, najua kwa wale darasa la 7, lakini pia kidato cha ngapi, kidato cha pili na cha 4, wengi wengi wako makambini. Tuwafuatilie, wakinaporudi nyumbani basi tukae nao tujue changamoto wanazopitia, kwa sababu kubwa zaidi tunaongelea malezi ndani ya familia na maadili kwa ujumla. Lakini pia taarifa, mzitoe taarifa za wahalifu na wale za uhalifu ambazo zinatendeka katika mitaa yetu na kata kwa ujumla. Pia kuna wale wauzaji wa mirungi wapo, madawa kulevya tunazikataza. Toeni taarifa tuweze kufanyia kazi. Usisubiri litokee uanze kutafuta msaada kupitia polisi kata. Lakini sasa hivi ukitoa taarifa basi tutaongea nao, tutawashauri na tutawashauri hata biashara nyingine ambayo anaweza akafanya ambayo haiwezi kuingizana na nini na sheria. Tumeelewana wakina mama eh? Wakina mama tutoe taarifa, tusikae nazo. Usisubiri liharibike ndio uanze kuomba msaada, si ndio? Ukitoa mapema na sisi tunashughulikia mapema, tutakushauri mapema. Kata yetu iko vizuri, kata imekamilika, wataalamu wote wapo, mtendaji wa kata yupo, afisa maendeleo yupo, mtu wa ustawi yupo. Kwa hiyo fika kata pale tuweze kupata msaada, na muda wote napatikana. Namba zangu za simu nimeweka katika zile vibao vya matangazo kwa ofisi za kata au mitaa. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote unaweza ukanipigia muda wote na tukasaidizana. Tumeelewana eh? Lakini tuendelee kusikiliza shehe wetu anapokamilisha muhadhara wake siku ya leo, na tumuombe na yeye, ili kwa sababu anakutana na changamoto nyingi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumuombee na yeye, tusiwe tunaombewa tu, na yeye na sisi tuna nafasi ya kufanyaje? Ya kumuombea aendelee kusimama, aendelee na huduma yake. Tumeelewana? Usione kuja kupambana na wachawi ni kitu kidogo, si ndio? Anakutana na changamoto mbalimbali. Kiwezekana tunamwezesha hata gari lake apate mafuta naye aweze kurudi vizuri. Tumeelewana eh?